Unyenyekevu unahitajika uwepo katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba dhabihu zako huwa ni manukato mbele za Mungu. Baada ya hayo, dhabihu zako huwa ni manukato mbele za Mungu. Baada tu ya kukunjwa. Pastor mmoja alipata pikipiki. Hizi pikipiki mnasema. Alipokuwa amepata pikipiki, akawa anapita barabarani hata asalimii watu. Yaani ni tope ni huyo. Yaani hajali mtu yeyote. Pastor. Pastor. Mpaka unamuita ameshaenda. Watu wakawa wanaguna kila mtu anaguna, kila mtu anaguna. Sasa alipata ajali. Akajipigiza kwenye vichwa akavunjika mguu, akapata. Sasa ndio ibidi aanze kusalimia watu kuanzia wakati huo. Na utumie pikipiki, unatumia tu mkongojo, unapita unasalimia watu. Mungu amejaribu kumweka kwenye eneo la manukato kwa staili hiyo. Kwa hivyo na pia kuna watu wanaweza, ndio maana huwa Mungu hapendi maneno ya kiburi. Maneno yanaweza kukuumiza. Unaweza kuwa Mungu anataka kufanya kitu fulani ukaongea kikaharibika. Au unaweza tu unataka kufanikiwa kwenye kitu fulani ukaongea maneno fulani, Mungu akasema fungeni, msimpe hiyo baraka. Acheni. Mbavu. Au unanusia tu mlangoni alafu inazuiliwa kimya. Kwa sababu kuna kitu umekosea. Maneno ya kiburi Mungu hayapendi. Kuna matendo unaweza ukaanza kuyatenda, Mungu akasema kuanzia leo malaika ondokeni. Mwacheni apigwe na mashetani kwanza. Tena muache mshetani mkuu aje. Piga kabisa. Utakuja kushinda kanisani wiki 3, ndio Mungu anasema nakuachia kuanzia leo. Kwa sababu kuna mahali ulifungua mdomo wako na midomo inatesa watu sana. Yaani mtu anakaribia kwenye lango la kuinuliwa, alafu anaropoka. Alafu Mungu anasema shut, fungeni mlango. Mwacheni aendelee kusota miaka 10 ijayo tena. Unarudia mtihani miaka 10. Kosa neno moja miaka 10 mtihani. Na unarudia bila walimu wewe mwenyewe. Haya mambo yanatokea kwenye maisha haya kwa sababu tuna tatizo la midomo. Midomo yetu inaponza sana. Watakoma. Ukishasema hivyo Mungu anasema okay, wewe ndio unaanza kukoma kuanzia leo. Anafunga kila kitu. Kwa sababu unataka watu wakome, kumbe hakuwa Mungu. Ndio wataona nimeolewa, ndoa inavurugika kuanzia siku hiyo. Mashetani hata naambiwa nendeni mkaingia sebuleni, chumbani, chini ya mto, kila mahali kaeni, kamshughulikieni kwanza, alafu ataelewa mimi ndio ni Mungu. Na mimi ndio nilimruhusu awe na hiyo ndoa. Sasa ingieni mkafanye kazi yenu. Mtu anaanza kukemea mapepo hayatoki. Pastor, nipe na anointing oil, anapaka kwenye kitanda kila mahali. Mapepo hayaendi. Mapepo mbona hayatoki? Haya yameruhusiwa. Kumbuka ulivyoongea, ubadilishe maneno, mapepo yanaondoka siku hiyo. Ukikumbuka tu, Bwana ninaomba unisamehe, nilisema watakoma. Kwanza siku hiyo amani imepatikana. Unashangaa protocol ya ulimwengu wa roho ilivyo. Mungu anapenda unyenyekevu. Na ndio maana Roho Mtakatifu anakuja kwenye kane na watu wengi huponzwa. Walisema sitatoka operation salama, nimetoka salama. Kesho imeanza kupasuka. Sasa nini? Mbona tumbo limeanza jamani, wanarudisha. Wanakuambia hata kuna kitu kimewekwa humo. Hakuna kilichowekwa. Tatizo wewe umeingiza kiburi. Umeanza kuongea maneno yanayoonyesha kwamba hujakunjwa. Inabidi Mungu akukunje tena akurudishe kitandani, leba au si wapi ukalale. Kwa hivyo tuwe makini sana kwenye maneno. Maneno ya kiburi Mungu amesema vitu anavichukia. Maneno ya kiburi. Kinywa cha maneno ya kiburi. Amekataa, amechukia. Ndio maana tunatengenezwa mpaka namna ya kuongea. Bwana ametusaidia. Tulipofikia hapa, Bwana ametusaidia. Sio nguvu zangu. Tunakoelekea, Bwana ametusaidia. Umeponya viwete, Bwana ametusaidia. Mtumishi wa Mungu, yaani una imani ajabu, ni Bwana. Umepewa neema katika kila jambo, ni Bwana. Yaani anataka hicho kitu kibaki pale. Tukipotosha tu hapo, tunarudia mitihani. Na unaweza kurudia mitihani maisha yako yote mpaka unazikwa. Unarudia tu mitihani. Sababu Mungu anafikiria pengine kesho utajifunza. Ukipita kesho unaropoka tena.
Kuna kitu umejifunza. Kane ni eneo ambalo linahitajika kwenye safari yetu. Umekuzwa kiroho na mtu, ni mtumishi wa Mungu amekukuza kiroho. Hata kama amekosea, unyenyekevu atambuliwe, aheshimiwe. Ni unyenyekevu tu. Kwa kweli alinifundisha njia ya Bwana. Basi hata kama ameacha yeye, alinifundisha yeye. Hiyo inakufanya udumu na utaona vizazi vyako mpaka vitukuu kiroho. La sivyo hutawahi kuona uzao wa kiroho. Kwa sababu na wewe ulidharau waliokulea. Na wewe ulisema ni waovu, ni mashetani, ni wazinzi, ni waasherati. Wewe ulisema. Kuna mchungaji mmoja kiko Tarime. Anasema mchungaji wake aliyemlea mzazi wa kiroho alikuwa shoga. Shoga kabisa. Na Mungu akamwambia sio mara kwamba wewe huyo mtu anayekufundisha kiroho ni shoga, homosexual. Yaani mtumishi akawa anapata message mpaka anajipanga kabisa, nataka leo nimvae nimwambie kila kitu. Lakini anajizuia tu, mimi sitaenda kumwambia. Sio ni anajizuia tu, anaenda. Akaendelea kuvumilia, lakini anaomba, sasa Mungu inakuwaje? Mimi nimekwambia huyu mtu. Anasema akakaa mpaka ile dhambi ilipokuja kujulikana. Na alikuwa anajua muda mrefu tayari. Lakini huyo mchungaji akawa amembariki pamoja na uchafu wake. Sema ulijua hili jambo siku nyingi, lakini ulikuwa husemi. Mungu akubariki. Na yeye akaondolewa kwenye huduma, akaondolewa yeye, aliondolewa yeye ka. Huyo mchungaji ni kati ya wachungaji wenye makanisa makubwa. Fikiria ilivyo ya ajabu. Na ameinuliwa na kubarikiwa kwa sababu kuna namna ambavyo unyenyekevu unaweza kumsaidia mtu kwenye madhara, kwenye mambo ambayo hayaeleweki. Sawa? Yaani mazingira yanaonekana kama yameharibika, lakini wewe tu kanyenyekea alafu mambo yakaenda. Wewe umenyenyekea mambo yakafanyika. Ni kwa sababu namna ambavyo Mungu anafanya ni tofauti na sisi tufanyavyo. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Mtu akaropoka tu na mambo yakaenda mrama siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walisema nitabaki maskini siku zote. Nimepata pesa. Sikilizia kesho. Zimeibiwa zote. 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 Unampigia simu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipe 100,000 tu. Anakuambia hata 100 haipo. Yaani imeenda wapi? Yaani huwezi kuamini nimedondosha furushi la pesa zote mjini jana. Sijui nilidondoshea wapi. Aliyepata amepata neema. Na amesahau alichokiongea, na mara nyingi tunasahau kabisa. Mtu kuja kukumbuka miaka 100 imeenda. Kwamba niliwahi kusema wamekoma nimepata pesa. Vitu hivi vinasumbua watu. Hata kwenye huduma. Walisema hatuna Mungu. Si mnaona hii miujiza? Pasa anaongea hivi madhabahuni au ni nabii. Wewe. Na wakati mwingine unaweza ukajitukuza wewe. Badala ya Yesu ukawa wewe prophet ukawa juu kuliko Yesu. Hiyo naye inaharibu. Huenda kuna mahali dunia ingefika na huduma hiyo, lakini inailimitiwa tena. Unisikize vizuri sana. Inafungiwa mahali. Inazuiliwa. Kwamba hiyo neema imetosha hapo. Sitakupa zaidi hapo. Maana nikikupa utakuwa Mungu wewe. Umefika mahali umejiinua sana mpaka Mungu hapati nafasi tena. Ni wewe tu. Hata watu wanakuabudu sasa wewe na wanasema habari yako, habari sio ya Yesu tena. Unajua lazima tuwe makini tunapoinuliwa. Na hii ni kufundisha kitu. Lazima tuwe makini. Pamoja na utainuliwa mpaka unaweza katembea hewani. Sawa? Mpaka ukafanya vitu vingine. Vitu vingine huwa ni makosa makubwa. Unaweza ukafika mahali ukaondoa watu kwa Mungu wakawa ni mali yako na wakakuabudu wewe, wakakutumikia wewe na ikaishia hapo. Na huenda kuna mahali Mungu angefika na ile huduma, kwa sababu hata kama unatumiwa viwango bado hujaviona viwango. Hata kama unatumia kwa ngazi gani bado hujaziona ngazi za kiroho wewe, hujaziona. Inatakiwa uendelee kumwambia Bwana ni wewe, na watu waelekezwe kwa Mungu, na ifike mahali ambapo Yesu anabaki na nafasi yake kuwa ndiye mkuu. Ili huenda kuna miujiza hujaiona. Nasema kuna miujiza hujaiona bado. Unafikiri umeiona lakini bado hujaiona.
Sababu kusoma Biblia vizuri, kuna mambo mengine tunayasimulia kwenye Biblia. Kuna vitu bado havijaonekana. Hata kama umeambiwa unatimiza kusudi la nyakati za mwisho, lazima uwe makini. Sawa? Kwamba unatimiza kusudi la nyakati za mwisho na kweli ni kama vile wewe umechora kwenye ramani ya Mungu. Sawa, hakuna shida. Ila nyenyekea. Kwa sababu bado kuna vitu hujaviona pamoja na kuchora kwenye ramani. Hujawa Mungu bado. Kwa hiyo lazima uangalie nafasi yako na ya Mungu visije vikaingiliana. Hata kama ni prophet, lazima uangalie. Mimi wanasema sipendi sana watu wanaongea nini huko na huko, lakini mimi nasema lazima uangalie nafasi yako na Mungu visiingiliane. Akafika mahali akakwazwa Mungu kwamba umechukua utukufu wangu. Sawa? Maana Mungu ni mwenye wivu. Kwenye utukufu huwa anakwazwa. Vitu vingine hakwaziki, ila kwenye utukufu Mungu, mtu asikudanganye. Mungu ni mwenye wivu. Anasema hapa umenikwaza mjumbe wa Bwana. Umenikwaza mimi. Haiwezekani ukaanza kuwa hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio, unaelewa kweli? Fikiria mimi hapa nianze kusema mimi ni honorable Doctor Principal Victor Msere. Fikiria. Bwana asifiwe. Alafu fikiria sio watu wamesema, wewe ndio mimi ndio nimesema. Hii ni kosa kubwa sana. Watu wakitaka kunipa shahada ya heshima wanipe, sawa. Hiyo ni tofauti, maana Mungu ameruhusu wao ndio wafanye sasa. Lakini pia lazima niiangalie inakuja kwa mrengo wa Mungu au ni milango inafunguka kama mieupe lakini nyeusi. Lazima niwe makini na hiyo doctorate wanayonipa. Imetoka kwa nani? Anaileta kwa nia ipi? Ili si kaniondoa kwenye mstari nikaanza kubaki na doctor, Yesu akaenda. Lazima niangalie hicho kitu kinatoka kwa namna gani, kinakujaje kwangu na mfumo wake ukoje, ili nijizuilie laana ya Mungu au kugusa utukufu wa Mungu. Maana anachokifanya Mungu anaweza kupaka mavi usoni. Nimesema kwenye Malaki. Sasa ukaona watu wanaanza kudidimia badala ya kuwa. Na ukimbariki mtu analaaniwa badala ya kubarikiwa. Kumbe Mungu amepaka sadaka zako mavi. Sasa hata hivyo unapoanza kusema Mungu mtu ainuliwe, ainuliwi, anashushwa. Ni kwa sababu huenda umevuka mpaka, haukukaa katika eneo la unyenyekevu. Dhabihu zako huwa ni manukato mbele za nani? Za Mungu. Unavyoimba, unavyoabudu, unavyosifu, na ndio maana unaona watu wengi katika maombi, watu husingizia mashetani, sawa? Watu husingizia mashetani, wanapingana nao kwenye maombi na dhambi, vitu viwili. Nataka nitofautishe kiburi na vitu hivyo. Dhambi, kiburi ni dhambi pia. Lakini nataka niseme kwamba watu wengi unaweza kuta kwamba ni watakatifu katika maeneo mengi, na katika uchafu unaweza ukawakuta wana nguo nzuri, lakini ile eneo la kushuka wanalikosa. Sawa? Anaenda kwa Mungu kuomba, lakini ameshajua na anaelewa na ni yeye. Kwa hivyo anapofika hata namna ya kuomba, hata kunyenyekea hakupo. Unaweza kuta kwamba hakuna mpenyo katika maombi hayo. Tatizo lililopo kubwa pale, Bwana Yesu asifiwe, ni kwamba wewe umejitukuza, umejiinua. Na kwa sababu ya kujitukuza na kujiinua inasababisha hiyo hali iwepo na usipate kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kwa hivyo unapowekwa kwenye ile eneo unatoa ibada zenye manukato sana. Maana hata unajua mnyenyekevu, mtu akisha kwenye eneo la kane akanyenyekea, ibada zake ni za manukato. Ibada zinapokosea kuwa manukato, anarudi haraka, ananyenyekea. Kwa sababu unaweza ukajua leo niliongoza ibada ilikuwa na uwepo, ya jana haikuwa na uwepo, kulikuwa na shida gani? Kwa sababu tayari uliingia kwenye eneo la manukato. Unaelewa vizuri? Ukishahamia eneo la utajiri ukiwa maskini unajua na unaanza kutafuta kwa nini nimekuwa maskini leo. Ndivyo kiroho kilivyo. Unapokuwa umeingia kwenye eneo ambalo ukisema haleluya unaisikia mpaka mbinguni, ukisema haleluya isikike mpaka mbinguni, unajua imeishia hapo, unatafuta sababu. Unaitafutia suluhisho mapema. Ah, mbona leo haleluya leo haikuenda? Mfano mtu aliyezoea akisema tu Haleluya, mapepo yanatoka. Sasa siku moja akisema haleluya asitoke, lazima ajirudi. Kwani leo hayatoki? Na ndio style Mungu amekupa, maana kila mtu anapewa style yake. Hatufanani. Sawa? Bwana asifiwe. Marehemu Kulola alikuwa anasema haleluya, mapepo yameanza kutoka. Lakini akija siku akasema haleluya asiikute hicho kitu, lazima arudi kwenye maombi usiku huo, akeshe akimuuliza Mungu. Kitu ambacho watu wengi hawafanyi, kujichunguza. Na hata mahubiri, watu wao wasikize mahubiri yao. Ndio maana mimi sasa nimerekodi hubiri nikasikiza mahubiri yangu tena. Kuna kitu nakitafuta huko. Kuna mahali naweza kuwa ninakosea na sijui. Inabidi nisikilize mahubiri yangu tena, ili nije kuyarekebisha tena, niongeze ufunuo na maelekezo, kwa sababu nimesikiliza mahubiri yangu mwenyewe unyenyekevu. Nimeshawapa watasikilizia huko. Kuna wakati lazima unaingia tu na wewe unasikiliza kinachoendelea. Unaambia, unavuta kwako, unaingilizia, unasikilizia, kwa sababu kuna namna ambapo unataka uelewe, unaongezeka au unapungua. Unyenyekevu unafanya mtu awe mchunguzi wa maisha yake pia. Na hata huduma unapoifanya lazima uone kama inaenda au haiendi. Kama haiendi, basi kuna mahali pamekwama. Huwezi kukaa miaka 6 huduma haiongezeki. Ni lazima uanze kufikiria kuna shida gani, si ndio? Basi hata kama iendelee kiroho, kimwili, yani kila kitu lazima kiwepo kinachoonyesha kuna maendeleo. Bwana asifiwe. Hata kanisa, ukijenga kanisa zuri ukapaka rangi, huwezi kusema miaka 20 tunabaki na rangi tu ime blue ilivyo miaka 20. Itafanana kama nini? Ile ni mahakama ya zamani. Inabidi sasa ufike mahali upake tena. Toa mabuibui, weka mazingira, paka tena, kwa sababu unataka iwe kwa hali nyingine. Haya ni maisha ya mtu mnyenyekevu. Hujikagua. Bwana asifiwe. Hujikagua. Kama sisi wenyewe tu watu tunaangalia nasema wewe umenenepa leo, na wewe umekonda wewe. Kama tunaweza kuangalia hayo. Na kiroho lazima tunaangalia. Mnyenyekevu atakuwa katika hali ya kutaka kujua leo nina manukato kwa Bwana, ibada zangu, maombi yangu, sifa zangu, kuimba kwangu. Sasa je, hali hii inaendelea au imepungua? Kwa sababu ni tabia ya mtu ambaye anatoa harufu nzuri. Hata hivyo ukishaanza kutoa harufu nzuri kwa kupaka mafuta mazuri, siku ukipaka mafuta mabaya utajua kwamba na hii harufu hii nimepaka leo sanda ya maiti hii, ya maiti hii, hii nimetoa kwenye majeneza hii. Hii dawa leo nimepaka sio. Kwa sababu unasikia harufu, na hata wanaoitikia hapo wanasema harufu. Kwa sababu kuna kitu kina. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikiingia tu mahali kuna kitu ambacho sicho, harufu itanisumbua mpaka nitafute nini kinasumbua. Nikitafuta nikitoe, kwa sababu tayari nilikuwa nimeingia kwenye eneo la uzuri. Na kiroho kipo vile vile. Mtu akiwa kwenye hali nzuri ya kiroho na ana nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu, manukato akija kwenye maombi anasikia tu ubarikiwe, ulio utukuzwe. Na wakati mwingine asikia anakuja kwenye maombi mpaka anasimama angalie watu wanaombaje, maana yeye hata haombi, alishafika. Lazima kuanzia siku hiyo ajikague. Kwani mimi nimeangalia watu wakiomba nina shida gani? Lazima aanze kutafuta mahali alipokosea. Akafika kwenye eneo la kutokuomba, ila anaangalia tu wengine wakiomba akisema hao wana matatizo mengi, acha walie. Ni lazima utagundua namna ya kujirudi, kwa sababu tayari ulishaingia kwenye eneo la utakaso. Na ndio maana unaambiwa kwamba mmea huu huota sehemu zenye maji, nao huenda juu sana, unaenda juu sana. Sasa ili upate mafuta unatafuta, unaenda juu kwenye eneo la maji hilo, unazunguka zunguka, unauona ulivyo mrefu, alafu una maana yake hauendi kwa mkono, kuna kitu unakirushia hivi, au unatafuta kitu ambacho kina ncha kimekunja hivi, sawa? Unaenda pale juu na unagota, alafu unaanza kuvuta. Kadri unavuta unashika, alafu unavunja, manukato yanaanza kutokea. Kwa hivyo Mungu Roho Mtakatifu hutuondoa katika hali ya kujitukuza, kujiona, kujiweka sawa kuliko wengine. Alafu hapo sasa ndipo Mungu anaingilia kati, anaanza kutoka kwenye mazingira ambayo tunaweza kutoa manukato mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu unahitajika sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa namwambia mke wangu, na kama anakumbuka anaweza kumbuka, Nilimwambia alipitia vitu vingi sana wakati anaelekea kwenye kufunga ndoa. Haleluya. Na tukiwa kule shule kule chini, nikawa namwambia mara nyingi sana kwamba tunyenyekee sana kwa Mungu, kwa sababu tusifurahi kwa sababu tumepita huo mtihani. Na sasa tuko pamoja, tunaendelea na maisha. Tuendelee kumwambia Bwana, sisi sio wema, hatustahili, ila umetupa nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri anaweza kuwa shahidi kwamba haya mambo yametusaidia. Haleluya. Maana mafunuo yalikuwa mengi. Sawa? Maneno yalikuwa mengi na matarajio yalikuwa mengi yasiyoridhisha moyo wa Mungu. Sasa kama matarajio ni mabaya kuhusu jambo hilo, maneno ni mengi, alafu na wewe ukakosea kwenye eneo la ya kunyenyekevu, ukakosea hapo tena, na wewe ukaanza kusema watajua, sasa sisi tuko pamoja, kwisha. Kila wanachokiwaza kitatimia vile vile. Yale maneno yatakuja kutimia vile vile, mtapigana, mtaachana hivyo, kwa sababu kuna ajenda ya falme wa giza kwenye kiburi. Mambo yote yanayohusu kiburi ni ajenda ya shetani, ajenda ya Lucifer. Kwa hivyo unajua nimemaliza, si kwamba nitafundisha zaidi hapa. Ajenda ya Lucifer, ajenda ya ufalme wa giza inafanya kazi kwenye kiburi. Ajenda yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuwa wanatoka na basi wapi? Kutoka Dar es Salaam wanakuja Mwanza. Dereva akaendesha gari akakosea tu mahali, akapiga bumps nini. Wewe hujui kuendesha, tuache tuendeshe. Hey. Kama hajui kuendesha amewatoja Dar es Salaam. Jiulize. Kama hajui kuendesha amefikaje Singida? Akili ndogo. Utasikia hawajavuka Misungwi. Gari limelipuka moto. Kwa sababu kuna watu wenye akili mbovu. Wamenyea sasa, wewe hujui kuendesha, tuachie. Wanaofanya driving school hawakwenda. Wamejifunza gari mtaani, hawajui namna ya kuendesha barabara kuu. Alafu wanamwambia hujui kuendesha. Sisi bwana madereva bwana, hata kama mnajua na mmeelewa, kwa nini msiendeshe? Acheni dereva aendeshe. Unyenyekevu unahitajika pia. Muacheni dereva aendeshe. Tena muheshimu dereva, maana ameshikilia maisha yenu hapo. Na muombe na mtakie heri. Bwana asifiwe. Ni maana tukipanda tu magari kutoka hapa hapa kwenda tu mjini, watu wanapiga kelele kwenye gari, wanafanya vitu vya ajabu. Mnapata matatizo hapa barabarani. Kwa sababu maneno ya kiburi ni mabaya sana. Maneno ya kujitukuza yanaumiza na yanaweza akafanya mtu akapoteza kila kitu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutufikisha mahali pa kunyenyekea ni Bwana. Hata ukifanikiwa wakati watu waliwaza utakufa na utashindwa utanini au huduma haitaendelea tena, hata baada ukiona Mungu anakuinua, usiseme wataelewa, watakoma. Biblia inasema kwamba Mungu anaweza kuona maneno yako akabadilisha hali yako ikawa nzuri kuliko ya kwako, tena ukaanza kulia wewe, Mungu nao umenigeuka. Haja kugeuka wewe maneno yako. Haleluya. Umesema maadui zako watagawanyika mara saba. Sasa ndio wanakusanyika mara saba na wanasimama. Ujue ukiona kambi ya adui inapona, fikiria ulivyokuwa unaongea. Hivi tu lazima tuelewe. Hey. Kambi ya adui ikianza kupona, ujue kwako umekorofisha. Maana Biblia imeandika maadui zako hawatafanikiwa. Sasa ukiona wanafanikiwa, fikiria katika nyendo yako uliwahi kusema nini? Uliwahi kusema nini? Unasema Mungu umenigeuka, ulisema Mungu anageuka wapi? Wewe umenigeuka, ulisema watafilisika, watakufa, hawatapotea, nyumba zao hazitasimama. Mbona zinasimama? Mungu umenigeuka. Wewe ni Mungu kweli bandia. Haya. Unaona maombi ya mtakatifu yamegeuka kwa sababu anaona Mungu amemgeuka, lakini mara nyingi sisi ndio tunamgeuza Mungu. Mungu ageuki mwenyewe, tunamgeuza sisi. Ndio maana hata Musa alipomwambia Mungu, sasa kama utawaua wao na uliwatoa nchi ya Misri, basi niangamize mimi, nafuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Mungu na Musa akamgeuza Mungu. Kwa hivyo tunaweza kumgeuza Mungu sisi wenyewe. Mungu akasema sasa sitawaangamiza na sitawaua, na Musa endelea na safari yako, wachukue muondoke muendelee. Kwa sababu maneno ya Musa yalikuwa na unyenyekevu.
Mwambia Mungu nitoe kwenye kitabu cha uzima, maana yake umesema jehanamu uende, halalisha jehanamu tena kwa kutaka, na wewe ni mtumishi wake, atakumbuka kitu, agano langu asilivunje. Sasa mimi nitaonekana mimi ni mhalifu, nimevunja agano. Akakumbuka agano lake. Sasa unyenyekevu unalipa, unyenyekevu ni mzuri. Hata kama watu walikupangia vibaya, waliwaza vibaya, wakasema wewe utafanikiwa, ukishafanikiwa ni vizuri useme tu Bwana, ni kwa neema umenifikisha hapa, nisaidie. Na huko waliko waliwaza vibaya, Bwana wape neema. Yaani rusha maneno ambaye hayatakuletea madhara, kwa sababu wakati mwingine tunatazamia kwamba watu watavurugika sana kwa sababu pengine wamekosea, lakini tunasahau tunachokiongea sisi ndicho kinaweza kusababisha Mungu akageuka. Biblia imeandika mahali kwamba na Mungu akaona vyema kwamba akaona kwamba maneno yako sawa, na akamsaidia adui yako tena. Hii inatokea sana kwa watu walio wengi na hawajawahi kujua ni kwa nini. Ni kwa sababu maneno ya kiburi yanaweza kubadilisha moyo wa Mungu kwenye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona wewe kama mfano rais wa Kenya. Sawa? Sawa. Mmoja anasema Mungu, mwingine anasema nani? Shetani. Na anasema mpaka kanisa mtaelewa somo. Sawa? Alafu kwenye kutubu hajaenda yeye, anamtuma mke wake. Kuna dhambi huwezi kutubiwa na mtu. Inabidi uongee mwenyewe kwamba ulisema nini. Sasa wamerusha clip kwamba ametubu, watu wa toba. Wanatoa ametubu, ametubu sio nini Raila kwa sababu ya Raila na nini. Lakini mimi naelewa hizo sasa wanazozifanya. Huyu mwingine anaendelea kusema Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa unaweza ukashangaa maneno yakasababisha. Na Chonda ilikuwa hivyo wakati ule ule alisema naona Canaan na hakuwahi kufika Canaan. Akaanza kupigana na watu tena. Ni kwa sababu kuna maneno alikuwa ameyatengeneza tayari nyuma yanayoonyesha kwamba anataka kupigana na Mungu huyu. Sasa Mungu anaweza kuingilia kati ukashangaa mtu amenyimwa kuongoza nchi. Au akapewa na akapigwa kweli. Yaani apewe alafu atandikwa yeye mpaka aelewe, anatoka tu ameishiwa nguvu kabisa. Kwa sababu bado kila alichokizungumza akianza kukitekeleza Mungu anampiga kwa sababu ya hicho. Maneno yanakumaliza. Maneno ya kiburi ni mabaya sana. Unaweza kuanza kutumiwa na Mungu, lakini kadri unavyoenda kasi inapungua. Unajiuliza mbona kasi inapungua? Mbona kasi inapungua? Unauliza wanamombe au mniombee. Jikague mwenyewe kwanza. Mbona siku hizi upako hamna? Ah, kumbe kuna kitu umekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kama mdada anasema Mungu nisaidie nipate mume mzuri. Baada ya kupata anasema mimi nilikuwa na bahati sana. Umesemaje? Rudia tena. Mimi nilikuwa na bahati sana. Nimepata mwanaume ambaye wengine hawana. Na acha tu, mambo yataenda tu. Umesema? Kuanzia siku hiyo utaanza kuona patashika ndani. Mpaka unajiuliza shetani aliingilia kwa gani? Unatafuta mvunguni yumo, unaenda sebuleni yumo, unaenda huku yumo, kwenye jiko yumo, darini yumo. Mbona wamekaa kila mahali? Kuna maneno yamemregister shetani. Na kuna vitendo vinaweza hata namna ya kutembea. Kuna mtu anaweza tu kupita mahali anapotembea. Tanzania wanapenda kusalimiwa. Sawa? Sawa? Unaweza kukuta mtu anapita mahali anaangalia tu kama mashetani. Mungu akasema, hawa ni watu mashetani. Akaamua kufanya kitu fulani. Utawasalimia na utawaheshimu. Kwa sababu kuna vitu hata mtembeo unaweza kuonyesha, hata namna ya kumwangalia mtu. Kuna binti moja aliniangalia tukiwa kule madhabahu ya Swea. Mimi niko kwenye tope na kanyaga, Niko kwenye tope, kazi ya kanisani. Nimewaambia waje, wamechelewa, mtu anakuja saa 6. Alafu amefika saa 6, anajifanya kama hataki hata kufanya kazi yoyote. Hey, nikauliza, hivi wewe umekuja saa 6 hii, alafu hutaki kufanya kazi yoyote? Akaniangalia kwa macho. Alafu akaniambia, hivyo nirudi nyumbani. Nimekufundisha kiroho. Mimi nimekufundisha wewe ukamjua Mungu. Unaniambia nirudi nyumbani. Nikamwambia unaweza kurudi.
Akajifanya kama anataka kwenda, alafu akaendelea kuwepo. Anafanya kazi amevimba tu. Sasa hizi aina hii ya maisha, aina hii tutarudia mitihani mpaka Yesu arudi. Sababu lazima hata kuangalia kwako kuwe na unyenyekevu. Unajua kuangalia pia kunaonyesha mtu ana kiburi. Vitu ambavyo vinaonyesha mtu ana kiburi, kuangalia. Namna tu mtu anamwangalia mtu kama ni mume na mke, namna ya kuangalia na uso, unaweza kujua hapa kuna shida. Hii kiburi. Namna ya kuongea inaonyesha unyenyekevu. Maneno yake hayana kujikuza, hayana shida. Maneno yanaweza katoka yanaonekana kama hayana shida haya maneno. Na yasiporekebishwa yatazaa shida mbele ya safari. Kwa sababu yataendelea kukuza kitu. Yataonyesha hapa nadharauliwa na hapa naheshimiwa. Yaani yanaonyesha maneno ya yenyewe. Kuna namna tu ya tabia sisi kaonyesha ema anamheshimu mtumishi wa Mungu. Anaheshimu pia na kanisa la Mungu. Kama hawa wanaokuja nusu uchi kanisani, hawaheshimu hata kanisa, hata tuache Mungu. Jengo lenyewe tu hawaliheshimu. Tuachane na Mungu. Mungu tutaongea baadaye muda ukifika. Hapo tu kwanza unakuja tu huheshimu mahali patakatifu. Unyenyekevu. Ni somo refu sana watu wa Mungu. Ninaweza nikafundisha paka kwa wakati mwingine hivyo hatuhitaji kuambia watu maadili ili wabadilike, wanyenyekee, wamheshimu Mungu tu wanapokuja katika nyumba ya Mungu. Hata kama unaenda kwa mtumishi wa Mungu pia, unapokuja kwa mtumishi wa Mungu uko half naked, half. Dalili haumheshimu mtumishi wa Mungu. Tuache Mungu kwanza. Hauna unyenyekevu wewe. Sababu huwezi kuja kuonyesha shape yako ya mwili alafu ananiambia unamtumikia Mungu. Si ndio? Natakiwa ustiri uje kwangu ukijua unakuja kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Yaani ukisema tunaenda kwa mjumbe wa Bwana direct, unajua namna ya kwenda. Huo ni unyenyekevu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tufundisha vitu vyote. Mpaka na kumkosoa Mungu utufundisha msimkosoe nani? Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye mfalme. Hayo mnayafanya yaacheni, maana mnamkosoa Mungu wenu. Kwa sababu yeye anatuambia aliwaumba vyema. Kwa hivyo ni lazima tuelewe namna ambavyo Mungu anaweza anatufundisha unyenyekevu kwa njia ya kane, na hiki kiungo ni cha msingi sana kwenye safari yetu ya ufalme. Unyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Aina za message, aina za maneno, aina za unaweza kujua huyu mtu amenyenyekea huyu. Na Mungu anataka tufike katika eneo la unyenyekevu, tupate baraka zetu zote, kila kitu tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu pia na unyenyekevu. Ujue hivyo. Kumshukuru Mungu. Kwa tu kama vile oxygen ni ya kwako, hii hewa unapumua ni ya kwako, kila kitu ni cha kwako, ni kasoro nyingine. Inatakiwa ujue hivi vitu ni kwa neema tu, na akivuta tu hii pumzi kidogo akaibana kidogo, hautakuwepo. Lazima uelewe kila kinachofanyika sasa ni kwa neema na urithi wake au mapenzi yake.